Iwapo kama usingekuwa na familia na Harmonize, kwa sababu tayari ana mtoto ambaye anamlea anaitwa Zuu. Nadhani kwanza anaposema neno Zuu unakuwa unafahamu eh?
Yeah, nafahamu ndio.
Kama Harmonize ana mtoto na usingekuwa na mtoto kwa upande wako, je, ungekubali kuweza kumlea mtoto ama ingekuwa vipi?
Mimi ningekubali kwa sababu nilishaamua kuwa naye, ningekubali yani maisha yake yeye. Siwezi kukataa. Endapo mimi ningelikuwa sina mtoto yeye anaye, mimi ningemlea kama alivyo. Yaani ningemlea kabisa, kwa sababu si wengine tumejaliwa roho za tofauti. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo ningemlea kama mtoto wangu japo mimi sina mtoto. Ningemlea, lakini isingekuwa tatizo kwangu.
Isingekuwa tatizo kwako. Wanaume wengi especially vijana tunapenda mionekano. Loveness aliyekushuti sijajua muonekano wake uko vipi, lakini pia nadhani huwa nakwambia kwamba ukipita sehemu fulani bwana unawapaga shida sana vijana. Kwa upande wako unahisi kwa nini vijana wengi tunapenda watu wenye mionekano mikubwa?
Kwanza kwa kifupi, kiukweli wanaume wengi wanapenda mwanamke ambaye yuko very smart. Unajua unaweza kuwa na muonekano afu hujui kujihudumia, inaweza kukupa shida. Sawa. Kwa hiyo Loveness kama Loveness, yeye muonekano wake ni wa kawaida. Yeye ni muonekano wake ni wa kawaida, sio mwanamke anayetisha tisha sana. Labda rangi kabali kiwa rangi. Ana rangi ya
Yeye ni wewe una rangi ni ya Kiafrika kabisa, nzuri, mrembo mzuri kabisa. Vipi Loveness?
Loveness yeye ana rangi yake, rangi ya wanasema ya mtume, si mtume. Kwa hiyo yuko very white, ni white, ni mwanamke mweupe.
Naye ni wa nyumbani pia huko huko.
Yeah, wote ni wa nyumbani kule.
Mrembo wangu, niambie sasa hivi, umbo lako, mwonekano wako, changamoto kiafya huwa uko vipi? Kwa sababu nadhani wengi ambao wamejaliwa huwa wanakuwa na matatizo ya miguu, muda mwingine moyo na vitu vingine. Kwako imekaa vipi?
Mimi kiukweli namshukuru Mungu. Kanibariki mwili mkubwa lakini hauna maradhi. Kiukweli hamna maradhi, sijawahi kupimwa nikakuta na pressure, sijawahi kupimwa sio nikakuta na nini, hapana. Niko vizuri, niko vizuri, namshukuru Mungu. Lakini ilinipa changamoto kwa sababu kuna kipindi fulani niliumia mguu. Niliumia mguu, kwa hiyo uzito ule ndo ulionipa changamoto kwamba kila nikienda hospitali naambiwa bana uzito wako ni mkubwa. Lakini nikasema hebu nijaribu kufanya diet nipungue, lakini nikajikuta kuumwa kwangu ndo kumefanya sasa niongezeke zaidi. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Mimi kiukweli sina tatizo kabisa kwenye mwili wangu. Sina tatizo na sijawahi kusumbuliwa na miguu. Sijawahi kusumbuliwa na miguu hata mara moja kwa kweli.
Na kwenye ulimwengu wa maisha ya kawaida, labda watu wanahitaji ufahamu, kwa sababu unaonekana smart, lakini pia kichwani sio mbaya, naona kabisa mahesabu yanakaa mpaka ngeri inakaa. Kiingereza hicho ni cha Loveness ama ni cha shule ama ni cha wapi? Kwa sababu unaonekana kwa vizuri sana.
Unajua sisi wa kiudogo, unajua mwanamke lazima uwe na broken English. Hii ni broken. Ni broken English. Kwa hiyo sio English ambayo hata nikienda Marekani naweza nikaitumia kuomba maji. Naweza nikakosa hela manandi ya kuomba hata maji. Kizungu cha kuomba maji. Loveness anajitahidi, anajua kizungu huyo. Ndio huwa ananipa English course pale nyumbani. Kidogo na mimi bana hebu sema hivi, sema hivi. Nakuta na kalili. Lakini sasa ukiniuliza saa nyingine maana yake nikaikosa.
Okay, na kwenye mambo ya shule na vitu vingine sio sana kihivyo.
Shule nimesoma. Kiukweli namshukuru babangu. Babangu alijitahidi sana kunisomesha. Nimesomea English medium. Kwa hiyo kizungu kidogo nakijua kiukweli. Kidogo namshukuru Mungu. Kidogo namshukuru.
Na mwanao umeniambia pia umempeleka kidogo shule ya gharama nafuu.
Yeah, nimejitahidi. Unajua niliona mimi kwa sababu unajua mimi shule ya msingi nimesomea government. Kwa hiyo sekondari ndo baba akanipeleka private. Kwa hiyo niliona changamoto nilizozipata. Masomo yale niliyoyakuta kule sekondari ni yale ambayo tumeyasoma huku chini, lakini kule mbadilishwa lugha. Kwa hiyo nikaona hii sitapenda mwanangu asome government. Ni bora asome private hata kama ni ya bei ndogo, lakini itamnyanyua kidogo kwenye lugha.
Okay, sawa. Nadhani nikupe hongera kwanza kwa kumlea mtoto. Huyo mtoto sio umesema unapambana naye peke yako?
Yeah, napambana naye mwenyewe. Napambana naye mwenyewe, nashukuru Mungu anasoma. Anasoma.
Na kwenye upande wa biashara ama vitu ambavyo vinajiunganisha navyo vinakupa hela kiasi hicho?
Kiukweli namshukuru Mungu. Riziki anayokupa Mungu huwezi kusema kwamba ni ndogo. Yaani hata kama kwa siku unapata shilingi 500, unapomshukuru Mungu ndo anavyozidi kukubariki ili upate zaidi ya kile. Lakini endapo hata ukipata 1000 ukabaki tu mimi sina, mimi sina. Kiukweli kwanza mimi hela ninayo. Kubadilisha dagaa leo ni kesho nile mlenda, namshukuru Mungu ninayo pesa. Nashukuru Mungu nafanya kazi zangu, naendelea vizuri na maisha yanaenda.
Hivi Harmonize naona kama anaweza katishika. Umbo lako, Maisha yako umeniambia mambo mengi, uko smart, lakini pia kichwani uko smart. Kuna baadhi ya wanaume wanaweza kahisi kwamba utampiga sana hela, lakini pia matumizi na vitu vingine. Maisha ya Harmonize tunafahamu ni ya utafutaji. Hivi unamhakikishia vipi kwamba ukimpata anaweza siwe na stress akashindwa kutoa nyimbo zake,
Kwanza mimi akinipata ajue amepata mwanamke. Yaani kapata mwanamke kabisa, mwanamke mtafutaji, mwanamke mpambanaji, mwanamke anayejua maisha. Cha kwanza. Mimi tena atakapokuwa na mimi huenda akatoa ngoma zaidi ya hizo. Zikawa nzuri zaidi, nikampa mistari yenyewe kabisa.
akatoa zaidi ya attitude?
Kabisa yani. Kwa hiyo ajiandae kwa utofauti huo. Na kitu kingine kuhusu gharama, mwanaume lazima umgharamikie mwanamke wako. Lakini haitakuwa too much, yani itakuwa ni gharama za kawaida za kawaida. Mimi sitaki kuonekana yule mwanamke ambaye nataka niende nikaweke weaving la milioni 2, mimi gauni la milioni 5. Mimi Karume pananitosha pale, t-shirt langu la buku, jinsi ya buku jelo, maisha yanaenda.
Mrembo wangu Loveness anacheka sana,
Amefurahi kusikia buku jelo ya jinsi.
au sio? Kwa sababu anajua huwezi kuvaa.
Anajua anaweza kwa sababu ni maisha ambayo sisi tunaishi duniani hapa. Kwa hiyo duniani unatakiwa uishi maisha yoyote ile na ukubaliane na hali yoyote utakayokutana nayo. Lakini endapo mwanaume, unajua unaweza kumpata mwanaume ukashangaa na kwambia sitaki uende Karume. Wewe huwezi kukataa. Huwezi kukataa, utasema sawa, yeye anavyotaka ndio mimi nitakavyofanya.
Utafanya sawa na kile ambacho atakuwa amekuelekeza kwamba bwana, mimi nahitaji tununue nguo za bei hii hapa.
Yeah, nitafanya yeye anavyotaka. Lakini ingelikuwa ananiruhusu kwamba niamue mimi ninavyofanya, watu wangelikuwa wananikuta Karume pale, sagula sagula 500 hii. Nabeba. Maisha yanaenda.
Bwana Lea, ongela sana kwa kuwa na moyo huo, japo najua uende ni mbele ya kamera pia, eh? Nyuma ya kamera ikawa havipo hivi.
Hapana.
Tamtafuta Loveness nipige naye story, anaweza kukubali?
Nafikiri anaweza kukubali. Hamna shida, atakupa background yote ya maisha.
Okay, sawa. Sasa Lea, tuje kwenye uhalisia sasa wa kile ambacho kinaendelea. Harmonize wewe, Harmonize wewe na mambo mengine ambayo yanaendelea nje ya mwili na muonekano pia. Harmonize utampa nini haswa ambacho kinaweza ikamfanya awe convinced kumtafuta Lea, kwa sababu najua hii interview itakuwa hewani na lazima Harmonize atakutana nayo.
Kiukweli kitu ambacho anatakiwa ategemee kwangu, kwanza kapata mwanamke mzuri. Kwanza, yani najikubali. Japo wengi wanasema na sura mbaya, kweli ni mbaya lakini na kidogo ina mvuto mvuto.
Nani amekwambia una sura mbaya wakati mimi sioni Lea?
Wengi wamesema pale, bana sura imekomaa namna hii, mtoto wetu yeye utatulia. Kwa hiyo mimi naambia kiukweli nashukuru Mungu. Unatakiwa mshukuru Mungu kwa kitu anachokupa. Sura amenipa. Hivi unajua kuna watu wabaya. Yaani ukimwangalia mwenyewe lazima ugeuke mara mbili au unarudi nyuma. Kwa hiyo na hashukuru Mungu amepata mwanamke mcheshi. Mimi mwanamke ni mcheshi. Kiukweli napenda tabasamu muda wote. Yaani muda wote. Kiukweli ukikuta mimi nimechukia, sijui utakuwa umenifanya nini. Muda wote ni mwanamke ambaye napenda kucheka. Niko very happy. Very happy sana.
Kiingereza cha ipi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.